Vipi Mzaramo?
Fresh, hali vipi?
Leo mmempiga mtu goli 5-0, labda una nini cha kuzungumza mara baada ya mchezo?
Hii sisi ndio ambayo wana Simba wote tunatarajia kuwa hivi, ili mradi hata wale watu ambao wanasema kwamba sisi tunanunua mechi waone mzunguko wa pili umefika. Wao mechi zao wakicheza wanapata tabu, kwa sababu mzunguko wa pili kuna mambo mengi. Kuna timu inataka ifike japo nafasi ya 5 na kuna timu inajinusuru na kushuka daraja. Sasa hizo zote wanazokutana nao kwa wao mechi zinakuwa ngumu. Ndio maana toka mzunguko wa pili umeanza wao wanapata tabu. Ina maana Simba hii sasa tunaonyesha kwamba sisi tulikuwa hatununui mechi. Ina maana kila anayekuja hii Simba ya klabu bingwa, kila atakayekuja kupata matokeo kama haya itakuwa ni kawaida kwake.
Labda una nini sasa cha kuwaeleza wapinzani wenu mara baada ya ushindi huu sasa, manake nyinyi mlikuwa mna michezo labda tuseme viporo.
Wajue kwamba tunakuja, wao wako juu pale, lakini Mpogolo amesema mlungu shibidu wakunai kauya pasi, wapasi kauya kunai. Mungu anageuka, wajuu anakuja chini, wajuu yule alotarajiwa kuwa juu amekuja chini, na wa chini tumeenda juu kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo na hii muda si mrefu tutapata hapo, tutakuwa sisi tuko juu. Kwa hiyo wajue tu kwamba mlungu pakatali, wakili wandu mlungu pakatali, binadamu sio wa kuwachezea.
Tuseme safari ya ubingwa sasa imeanza rasmi.
Hii bila wasiwasi tutachukua ubingwa. Niliwahi kusema kwamba Simba tutachukua ubingwa huu tukizidi pointi 10. Yaani hamna timu ambayo itakayotufikia sisi, tutakuwa juu, tuko pointi 10 juu, tutachukua ubingwa. Kwa hiyo wala hatuna tabu, ina maana tunawasikitikia tu ndugu zetu. Ina maana wanashindwa kuelewa, lakini sasa hivi naona wote washaamini. Ile airport walikuwa wanakwenda kutembea kama kwenye msiba. Sasa hivi sasa ndo wanaamini. Ile kupokea airport, kupokea watu ilikuwa wanakwenda kama kwenye msiba. Ehe, sasa wanatakiwa wakae wajue kwamba chawa aliyo kichwani ndo huyo huyo mwandani wao. Wanapouma ufizi basi sumu hutokea kinywani. Kwa hiyo wakae na uongozi wao huo huo, wasikae wanausakama.
Washauri kitu, maanake ni mtani wako yule.
Kuwashauri wao. Ina maana wajipange tu nafasi ijayo, wahakikishe usajili wa YouTube haufai. YouTube akisajiliwi kitu kibaya. Kitu unachokifanya kizuri ndio kinakatwa kinaweka. Kwa hiyo waache na utabiri wa YouTube. Wamwambie yule injinia wao waache utabiri wa usajili wa YouTube.
Anakusikiliza engineer kwa
Ndio namwambia sasa. Kwa Kizalamu atakuwa haelewi kwa sababu tutawaambia mengi. Kwa hiyo kama ananisikiliza basi aache, atafute watu wanaojua mpira wasajili. Sisi tulikuwa tunaambiwa oh, Onyango mzee, Onyango leo anajua anachokifanya chema. Yaani tunapata mazao kutoka kwa Onyango. Simba hii kama unaijua, ule ukuta wetu ulikuwa ule ule uliokuwa tunakwenda AS Vita unachezea 5, tunakwenda huko kwa Al Hilal tunachezea 5, lakini hapa kwa Mkapa tunajua kabisa tulikuwa tunasema kunu kwa kukaja kuisanimie na kubuja kitali, kwamba hapa mtu akija na nguo zake anaondoka uchi. Hapa wakija hawawezi, lakini huko sasa hivi tumemchukua Onyango, unaona tunakwenda huko watu wanaomba wao mpira uishe na ukuta wetu umekaa thabiti. Kwa hiyo wao wanaosema kwamba Onyango mzee, tunawaona Onyango.
Wasubirie siku tutakayokutana nayo ndio watakiona kitakachokuwa.
Haya, asante sana.